My name is Aisha. Welcome and welcome back to our YouTube channel guys. Nawapenda sana watu wangu, wapambanaji wenzangu Afrika nzima, dunia nzima, nawapenda sana. Kama unani watch, naambie wewe ni kadama kutokea wapi? Mimi am in Dubai. So guys, nawapenda sana watu wote wa Kenya, wa Burundi, sijui wa wapi, wote nawapenda guys. So guys, leo nataka tuongee hapa, nataka tupeane mawili matatu. Mwenye ushauri wake uliokwenda shule, weka komenti yako hapo, na kabla hujaniwekea komenti yako, kama wewe ni mgeni, hakikisha katika hii channel una subscribe, una comment and una share like this video guys, kuniweka kwa support guys, ili channel yetu izidi kuwa kubwa, na nashukuru sana kwa support zenu guys. Leo tunaongelea masuala ya maisha. Mimi guys, huwa natamani sana kuwa na maisha yangu, kuwa na biashara yangu, kufanya mambo yangu mwenyewe, akili yangu yani kuituma akili yangu mimi mwenyewe na sio kusubiria kuagizwa na mtu. Mimi napenda sana hicho kitu. Sijui wewe mwenzangu unayenitizama utatumwa mpaka lini? Utaagizwa na Mwarabu mpaka lini? Utaagizwa na mtu alokuajiri mpaka lini? Hutaki kujiajiri? Hutaki kuwa na kwako? Eh? Hutaki kuwa na biashara yako, at least na wewe ukapata watu ukawaajiri. Guys, inawezekana. Tusikate tamaa, inawezekana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuwapa somo na tutasaidiana. Weka komenti yako unachokielewa pale, unafikiria nini, una malengo gani, unaweza ukatusaidia vipi? Hapa tupo kwa ajili ya kusaidiana. So guys, mimi nataka niwaambie na niwachanue, hususan tunaofanya kazi sana huku ughaibuni. Guys, huku Uarabuni kwanza sio kurahisi. Huku Uarabuni kinachotuharibu sisi hususan, tuachane na wanaume wanaofanya kazi za nje kule wanapumzika, hususan sisi wanawake tunaofanya kazi za ndani Uarabuni. Cha kwanza tumuombe Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, atusaidie wafanyakazi, kwa sababu tunatambulika kiserikali, tunashukuru tumepewa ajira, lakini ajira hii ifanyiwe kazi. Cha kwanza tunachokiomba kwa Mama Samia rais wetu, watuboreshee mikataba iwe bora zaidi, ifuatwe sheria ya mkataba, ufuatwe ubinadamu wa kupumzika katika mapumziko. Mfanyakazi wa ndani apumzike, eh? Apate mshahara wake ambao umemleta katika mkataba, Apate haki zake za kibinadamu, akiumwa apelekwe hospitali. Guys, hicho ndo nachokiomba katika hizi kazi. Sasa je, na sisi tutakaotetewa au ambao tumeshaingia kwenye hizi kazi, tutafanya kazi hizi mpaka lini? Ulishawahi kukaa chini ukajifikiria kwamba mimi hizi kazi nitafanya mpaka lini? Kwa sababu guys, mimi ninavyoona hizi kazi ni kama vile zinavuta fulani hivi. Leo utaona watu wanalalamika mshahara mdogo, Waarabu wanatufanyia hivi, Waarabu wanatutesa, lakini kesho kesho kutwa anakuambia mtu niko nyumbani, hamalizi mwezi kasharudi tena. Hamalizi mwezi kasharudi tena kufanya hizi kazi. Je, tutarudi huku kazini kufanya makazi haya mpaka lini? Ndiyo tunatafuta riski, lakini tutafanya hizi kazi mpaka lini ndugu yangu? Mimi kama mimi dada yako Aisha nimetoka, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie umri mrefu. So guys, mimi naweza nikasema kwamba cha kwanza ambacho kinaweza kukutoa kimaisha, kwa mfano kama biashara naoiona mimi na ni nzuri. Jamani, hapa tunaongelea biashara. Kila mtu achangie mawazo yake. Tufanye kazi. Ukishafanya kazi huku, kuna wengine wanasomesha. Si kila mtu alokuja huku anajenga. Si kila mtu alokuja huku anataka kununua kiwanja. Si kila mtu anayekuja huku anataka kuendeleza maisha. Ni wengine wanasomesha, pesa hiyo hiyo. Kwa hiyo inakuwa haitoshi. Mtu anaweza akaja miaka 6 8 hajajenga, au labda akapata kiwanja tu kwa sababu anasomesha watoto, familia inamtegemea, unaona. Lakini je, utakuja mpaka lini huku? Jiulize, umeanza na umri wa miaka mingapi na mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye hizi kazi? Umepata kidogo, shukuru Mungu. Umepata kikubwa, shukuru Mwenyezi Mungu. Mimi guys, leo nawaletea biashara iliyokuwa nzuri ya kila mtu anaweza akaifanya kwa mtaji mdogo sana. Cha kwanza guys, Mnisikilize vizuri guys, unaweza ukaja ukafanya huku kazi kama unasomesha watoto wako, wasomeshe tu mpaka kiwango ambapo watafika, labda utaweza ukakaa huko miaka 2 ukasomesha watoto wako, Mungu akakujalia uhai tena ukasomesha watoto wako labda ndani ya mwaka mmoja ikawa mitatu, ule mwaka mwingine wa 4 jitafutie kipesa chako hata milioni 2 ya kufanya biashara. Maanake ufanye miaka 4 ya kusomesha watoto mitatu na mmoja wa kuweka kihela chako kiakiba na hela yako ya biashara. Tuseme kwa sababu sisi tumekuja huku, unaweza ukaanza na milioni 2. Milioni 2 hiyo guys utaichukua, unaweza ukapangisha kama ni ka frame chako, unanunua blender zako mbili, utanunua matunda yako, maparachichi, maembe, maavocado, ndio hayo maparachichi ni mchango na Kiingereza jamani na chapia. Haya, utanunua maninu, yani machungwa, machenza, yani mapela, hizo zote ni kutengeneza juice. Unanielewa? Unakuwa na kioski chako ambacho ni kizuri unakitengeneza, halafu unakuwa msafi, unakuwa smart kama dada yako hapa Niko smart. You can see guys. Hebu imagine. Nenda kukaa kwenye kiofisi changu, naamkia kwenye kiofisi changu, hata kama nimejenga kichumba changu kimoja tu, nakaa kwenye kiofisi changu. Jamani, tupige mahesabu ndani ya mwezi. Kwa mfano, na blender zako mbili, una matunda ya kila aina. Usitengeneze juisi yako kaiweka. Kama una friji lako au nunua na friji. Friji kuna mafriji ya 300,000, ndio maana nikasema weka milioni 2. Mablender unaweza ukapata kwa 100,000, kuna 80,000 unapata kwetu. Unaona, blender zako mbili. Tuseme tu katika blender zako zile tupige hesabu, unaweza ukapata kwa 150,000 au 170,000 blender mbili. Umepangisha frame yako labda ya shilingi 30,000, nitapiga hesabu 30,000 maybe miezi mingapi? Mitatu. Tafuta sehemu iliyochangamka, unaona, iliyokuwa na watu wengi. Unaona, nishawatajia bei ya frame, nikawatajia yani chumba cha biashara, nikawatajia blender bei yake, mtapiga hesabu. Halafu ukitoka hapo sasa, nunua vifaa ambavyo vya kutunzia hiyo juisi yako. Mtu mteja akija kunywa anakuta kwenye package gani, unaelewa? Nunua, siku hizi kuna glasi ambazo zina, hapa nimeiacha iko jikoni, kuna viglasi hivi vyeupe hivi hata kwetu vinauzwa. Unaenda unanunua viglasi vyako, ni bei rahisi tu. Maybe itakuchukua kama 20,000, 15,000, viko kibao unapata, unaviweka hapo. Nunua na vimrija vyako, yani unakuwa uko smart. Guys, hapa sasa hivi tunaanza kufundishana biashara. Tusizeekee kwa Waarabu guys, tunaishiwa nguvu wanawake, sisi ni wadhaifu eh? Tusione tu unaamka mzima mzima mzima, mapumziko hakuna, mwisho wa siku unaanguka unakufa, ndio tunabaki na maulizo kafana nini? Unaona guys, ukitoka hapo sasa ushanunua vipakeji vyako vizuri, viglasi vyako, yani unavyoelekea sasa mtaji wako ukianza kukua sasa, unaweza ukatengeneza brand yako ya juice. Yani tusikubali, tengeneza jina lako la juice. Zile glasi zako zinakuwa zimeandikwa juice fresh zile, halafu mle mle kwenye kiflame hiyo hiyo milioni 2 tunapigia mahesabu, unanunua maji yako, maji ya duka kwenye maduka ya jumla unaweka, halafu unanunua juisi zako zile za dukani unaweka, zipo za bei ya bei rahisi tu, unaona kuna za bei rahisi yani za dukani. Sasa wateja zako unakuwa unatafuta wateja katika online wanaokuja pale, unatembea katika hiyo sehemu, unawaambia watu unawapelekea juisi yako, unawaambia jamani, onjeni juisi yangu ni nzuri, natengeneza juisi nzuri hii, nimetengeneza juisi ya parachichi, nimechanganya na passion. Yani unakuwa una smile kama dada yako hapa Aisha. Can you imagine guys, unafanya biashara, mwisho wa siku unakuwa brand kubwa, mpaka na hizi kazi unaona nilikuwa nachelewa. Hapa tulipo tunatafuta 700,000, 800,000, wengine 900,000 ndio wengi wao ni 600,000. Unaitafuta 600,000 kwa mwezi mzima, unatumwa mastresi, upumziki eh? Lakini ukiwa kwenye kibanda chako mwenyewe unajitengenezea vitu vyako mwenyewe, vijuisi vyako unatengeneza fresh, na za duka zipo, maji ya duka yapo, mteja akija anajichagulia.
Kifriji chako cha 300,000 pale. Hapo guys, hata ukipiga hesabu kwenye milioni bado hujaimaliza. Sijui mnanielewa? Ushanunua friji, ushanunua blender zako mbili, ushanunua na ushalipia na kodi, ushanunua na glasi zako za juice. Ukimaliza hapo sasa, ofisi yako ifanye kuwa safi. Hapo uko peke yako, huna mtu, ndio kwanza biashara inaanza. Halafu usione aibu kutafuta wateja. Guys, mimi sikufichini, nitakuja kuwaelezea maisha yangu. Nishafanya kazi ya mgahawa. Mgahawa ulikuwa wa kwangu mwenyewe. Hakuna raha ya kufanya kazi ya kwako mwenyewe guys. Nilikuwa na wafanyakazi hao, wallahi bilahi Mwenyezi Mungu, wawili. Wafanyakazi wawili guys, na nilikuwa na maintain kuwalipa na inanilipa, eh? Yaani kuna vitu vingine ukivifanya simple. Tengeneza kibubu chako, tumbukiza pesa yako, angalia mwisho wa mwezi ile pesa imetoka shingapi. Utakuja kunishukuru. Pesa kwenye ujasiriamali wako yako pesa inatoka nyingi sana kuliko tunavyokaa huku. Leo niwaibie siri guys. Hapo hapo kwenye kiduka chako tafuta vitu vidogo vidogo, weka. Ukiona hiki kinatakiwa weka, watu waambie jamani kuna hiki na hiki. Yaani unazidi kukua, unakuza mtaji wako ukiwa pale pale. Mwisho wa siku mtaji wako utakuwa mkubwa na utaajiri. Nakosea guys? Eh? Tusiogope maisha. Tusidanganyane wanawake siku tuna kwetu kugumu, kwetu sijui nini. Kuna wasichana wadogo miaka 20, miaka 25, miaka 24 wanapambana, wana maisha yao. Na unakuta na watoto wake wawili, kashatelekezwa na mbaba na anawafanyia kila kitu, anasomesha, analipa kodi ya nyumba. Itakuwa wewe pengine una kibanda chako, ushajenga labda kibanda chako, kichumba kimoja, vyumba viwili vitatu, unaishi kwako, unaamka unaenda kazini, kazi yako mwenyewe. Unajua guys, kuna raha yake wapenzi. Guys, wekeni komenti zenu hapo. Wewe unaona biashara gani ambayo tuende tukafanye Timu Strong, tuepukane na hizi kazi, tuachie wadogo zetu. Tuwe tunawapigia kelele tukiwa kule kule nyumbani tunawasaidia. Unajua kama ni raha watu wangu. Mimi nataka tuwe tunachangia mawazo hapa, tukawe mabosi na sisi nyumbani kwetu. Rasilimali zipo. Ukiona mtu nyumbani kwenu kuna mgodi, jamani, Kahama kuna mgodi, Shinyanga huko kuna migodi, nenda migodini, fanya mama ntilie yako. Kwenda mkoa wa mtu mwingine sio eti kwa sababu wewe hujazaliwa kule nitaendaje kule. Unaenda sehemu yoyote na unafanya biashara. Tanzania yetu ni nchi ya uhuru, nchi ya amani. Using'ang'anie ile sehemu ulikozaliwa. Ni ngumu sana kutafuta maisha sehemu ulikozaliwa. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa sababu pale kuna macho ya watu, kuna husda za watu, mtoto wa fulani, yaani ule mdomo wa mtu sio uchawi, mdomo wa watu. Hawataki kuona unafanikiwa. Wakikuweka sana mdomoni, haufanikiwi. So jaribu kwenda mikoa ya wenzako. Jaribu kuangalia, leo nimeenda Mtwara, nimeenda Singida, nimeenda Dodoma. Angalia kwanza biashara wapi naweza nikafanya. Wekeza kwenu. Unapata labda Singida, we unaishi Dodoma, nenda kawekeze kwenu Dodoma. Unafanya biashara Dodoma, we mtu wa Singida, kawekeze huko kwenu nanilii Dodoma, Singida. Haya, unafanya kazi Kahama, we mtu wa Dar es Salaam, nenda kawekeze Dar es Salaam. Haya, unafanya Dar es Salaam, we ni mtu wa Kahama, kawekeze Kahama kwenu. Unafanya biashara, unaenda Kahama, kama ni kujenga, unataka kitu fanya. Guys, inawezekana. Kikubwa uangalie sehemu ya kufanyia biashara. Cheka na wateja wako, vutia biashara yako, ongea na watu, nenda mpaka maofisini, nenda mpaka kwa wabunge, jamani, mimi nauza kitu fulani. Tusiwe waoga wanawake. Mi guys, nawaambia ukweli, sasa hivi nipo ndani kwa Mwarabu, niombeeni dua nirudi nyumbani salama. Nataka niwaoneshe kuwa kwamba nikiwaga nyumbani na kuwa mama wa aina gani, na kuwa msichana wa aina gani. Nataka niwaonyeshe. Mimi huwa siogopi. Nikiamwaga langu huwa siogopi. Nafanya chakula, nafanya kitu chochote, natafuta maofisini, naenda nawaambia. Na ni lazima watanisapoti kwa sababu wanaangalia jinsi unavyowatreat watu, unavyoongea na wateja, unavyokuwa na uhitaji wa kukuza biashara yako. Leo guys, nimeongelea jinsi ya kufanya mambo ya juice.
Fungua, weka matunda yako. Kuna mtu anataka kuja kutaka matunda tu peke yake, hataki juisi, unauza. Anayetaka juisi unamtengenezea, unamsagia. Au kama ipo kwenye friji, unajua hii imechanganywa labda embe na passion, kuna parachichi na passion, kuna tikiti mabatihi wanaita wenyewe, matikiti haya, unakuta umetengeneza tikiti lako. Ukipenda tikiti ya juisi, juisi ya tikiti, toa zile mbegu, halafu isage ile tikiti, usichuje. Nitakuja niwaletee jinsi ya kutengeneza juisi hapa. Sasa ingekuwa ndo nimeanza, natamani sana Mwenyezi Mungu anijalie, natamani, ingawaje sijajua naenda kuanza biashara gani. Kuna biashara ambazo naziplani, mtakuja kuziona guys, tuombeane, mtajifunza ikiwa live. Unaona, nakuwa naonesha kabisa, jamani, leo niko sehemu fulani nafanya biashara yangu, nafanya hiki na hiki na hiki, nawaonyesha kwa vitendo. Unaona, nanasi lako pale unaweza ukatengeneza nanasi ukachanganya na embe na pia inakuwa tamu. Unatengeneza labda kuna mapera, pera hili unalitengeneza juice, unaweka na kipeshen chako kidogo, inakuwa nzuri. Guys, ukichukua maembe yako matano umeyanunua kwa 500 500, piga hesabu, halafu chukua yale maembe ya sage, changanya na pesheni yako, my dear, juice huwa inatoka nyingi sana, unatoa faida ni nyingi sana faida yake. Glasi moja uza 500 tu. Kuwa na glasi hizi mbili za 500 na za 1000 moja. My dear, tafuta maeneo yaliokuwa karibia karibia na stendi. Watu wa Kahama, watu wa Shinyanga, watu wa Dar es Salaam, mnajua. Tafuta maeneo ambayo kama stendi fulani, katafute kiframe chako, jiweke pale, weka mazingira safi, uza biashara yako. Utakapoona biashara yako imekua, tafuta mfanyakazi wako, uangalie na wewe mwenyewe faida yako unayoipata, weka mfanyakazi wako, muwe wawili msaidiane. Ukitoka hapo sasa biashara ishakuwa kubwa, ishakuwa nzuri, wateja wanajua, tafuta na option nyingine. Kuna kuchoma vitumbua guys ya mchele. Hai, by the way, mimi dada yenu ni hodari wa kuchoma vitumbua vya mchele. Hey, guys, tafuta yani vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo vitakuingizia pesa ili tu usahau mambo ya kuja huku kufanya kazi. Naongelea watu waliokaa sana. Hata ambaye hujakaa sana unajiuliza nitafanya biashara gani, usikae sana huku. Hata kwetu kujenga inawezekana. Mama ntilie wapo nyumbani wanajenga kutushinda hata sisi. Mnabisha. Wapo. Mtu ana shughuli zake ndogo ndogo za kuuza tomato anajenga. Kujenga jamani ni riski. Maisha ni riski popote pale. Kwa hiyo tumeshakuja tushaona mazingira ya huku, tuachie na wengine. Silazimishi mtu, naongelea tupange maisha hapa. Jamani, kazi ya kutumwa ni kazi ngumu sana, hususan kwa hawa watu. Wewe muda wote unasubiria bosi akuagize, muda wote huna uamuzi mpaka bosi. Unakuta ile akili ishalala, huelewi chochote. Ulikuwa na mawazo yako mazuri tu mwanzo, unakuja mawazo yote yanavurugika, unakuwepo kuwepo tu, yaani akili yote inakuwa inategemea yule mtu. Guys, mi naambia dogo zangu, dada zangu, mama zangu, hebu tujaribuni kufanya biashara sisi wenyewe. Ndiyo, hii kazi haitakufa, watakuja wengine watafanya, lakini wewe unafanya kazi miaka mingi, at least tamani na wewe kuwa na kitu chako. Kuna watu kule nyumbani walikuwa wanafanya kazi za mabenki, wameacha kazi za kuajiriwa, wameacha, wameenda kujiajiri wenyewe kule kule Afrika. Ukiwa mtu hauna aibu kwetu, opportunity jamani, asikudanganye mtu, zipo. Shilole si yule pale kaanza tena mambo ya biashara ya nini ya mama ntilie kidogo kidogo, anapanda kidogo, kwa sababu hana aibu. Kinachotuponza wadada wengi, wa mama wengi ni aibu. Mtu ukiwa na aibu huwezi fanya biashara, huwezi kupata wateja, kwa sababu mteja anakuja, ukimwonea aibu, mteja anatakiwa akaribishwe. Muoneshe bidhaa zako, ongea naye lugha nzuri, atakuletea na mteja mwingine. Toa na namba zako za simu hapo, uwe na kazini kwako kuwe na kisimu kile kidogo cha kupigiwa na wateja. My dear, nataka hiki, sister una hiki, simu yako ya private na watu wako weka pembeni. Kuna simu ambayo ya biashara.
Mi guys nawaambia, wekeni komenti zenu hapo tusaidiane kimawazo. Jamani, biashara ya juisi mimi naiona ni nzuri sana kwa sababu ina opportunity nyingi. Kuna kuuza juisi yenyewe, kuna kuuza matunda yenyewe tu peke yake, eh? Na matunda yanatoa juisi nyingi sana. Unanunua yale magaloni makubwa yale ya lita 5, unasaga juisi yako unaiweka. Unahakikisha na wateja wako. Wateja wanatafutwa. Ndio maana unamkuta mtu anaanzisha biashara, ndani ya mwezi tu biashara inachangamka, biashara inamletea milioni, faida yake anapata, unakuta inamletea 700,000, 500,000, ameanza na mtaji wa 300,000, 200,000, 150,000. Jamani, hujapata faida? Naambieni wapenzi kwenye comment hapo. Somo la leo jamani, tukajitegemee wenyewe, tuajiri na watu wengine, na sisi tuwe mabosi. We utamani utakaa kwa Waarabu mpaka lini wewe? Guys, unajua mimi nawapenda. Tusizeekee huku jamani, hakuna raha jamani kama kwetu Afrika. Kuna vitu vingi, eh? Mimi dada yenu nimechoka, niombeeni dua nirudi nyumbani, nitakuwa nawaletea kila kitu hapa. Maybe na wengine nitawapa tamaa ya kurudi nyumbani. Msiseme tu maisha magumu, biashara haziendi. Kwanza unapoanzisha biashara tuhakikisheni kwanza tunaenda kusomewa dua, tunajiweka kwenye dua, eh? Kuna dua ambazo unafanyiwa ili hata kama macho ya mtu asikupate, Mwenyezi Mungu anakujalia mwenyewe, unanyanyuka kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuwa uko juu. Sawa guys, nawapenda sana. Somo letu la biashara limeishia hapa guys, na hakikisha uandike comment yako hapo, nipe mawazo yako, maoni yako guys. Mimi nawapenda sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awaondolee roho ya kwenda na kurudi kwa Waarabu jamani, tukafanye biashara kwetu. Okay, bye bye guys, tuonane another video. Bye bye.